Amejificha wapi sasa?
Ndugu yangu hatari, nakwambia ni shoka.
Mama mama.
Kama unataka dawa ya nanili ya hela, yeye anajua ndugu yangu pesa.
Ah, unasema ukweli wewe?
Ndio.
Yaani mimi hapo ukinisaidia ndugu yangu, yaani maisha yatakuwa mewini kwangu naona.
Ah, si mbona poa ndugu yangu.
Mm.
Yaani kama hata kama unataka dawa ya mapenzi ndugu yangu.
Kweli kweli kabisa.
Usina shida ndugu yangu.
Ah,
Aha, leta habari ndugu yangu.
sasa bwana vipi?
Ah, na wewe bwana, nitakupeleka kwa mganga mwenyewe sasa.
Mm? Sasa bwana mganga wewe anaweza kweli?
Je, ndugu yangu nikifaa shoka ndugu yangu moja kwa moja kweli ndugu yangu.
Mm? Ukweli. Sasa tupange lini sasa tuende ndugu yangu? Eh? Unaona mimi mwenyewe hapa nina uchungu na hela sana ile mbaya yani.
Si kesho ndugu yangu.
Eh?
Wewe usina shida ndugu yangu.
Kwa tunaenda kesho.
Kesho ndugu yangu.
Ah, sasa utakuwa umenisaidia ndugu.
Haina shida ndugu yangu, wewe ndio mimi.
Yaani tukienda.
Wewe ni rafiki yangu wa damu.
Ah, mimi tashukuru sana maana hamna jingine kwako yani poa uamuzi eh?
Haina shida ndugu yangu, wewe usina shida, ni wewe tu. Kesho ndugu yangu, kesho tu.
Kama unataka nanilii
Sasa ndugu yangu, nikwambia kama ni pesa utapata ndugu yangu.
Mm? Pesa.
nipate pesa.
Yaani pate mimi pesa.
Kama unataka tu kile unachokihitaji tu lazima
Usiwe na shida, wewe utapata tu utakachokitaka wewe ni wewe.
Ah, se.
tutamwambia.
Mhm.
Mm.
Nadhani ulichokuwa unakitaka wewe ni kama
Ni lazima utapata, hakuwa
Mm.
hivi kwanza bana, yani mimi hapa
Mola ndiye anayejua sasa.
Yaani unajua ndugu yangu nikipata hela, unajua na uchungu na hela unajua.
unavyoniona kwanza nina uchungu na hela, yani hela yani mwanangu sikalie na hela ndugu yangu.
Wewe tu utapata ndugu yangu, usina shida wewe vipi?
Bana nilikuwa nakujaribu ndugu yangu nione.
Kweli hela zipo kweli kwa mganga ndugu yangu.
Zipo ndugu yangu nyingi.
Bana mimi hela acha.
Ah, si mimi unajua nini? Sawa, hamna
Basi ndugu yangu
Ila ndugu yangu nikwambie,
noma. Mm?
fanya kwa iwezekanavyo
ulikuwa unataka kwanza hela ya nini?
Mm.
Au ulikuwa unataka
Yani unajua
Mm.
nikupe ushauri wa kitu gani?
Ushauri wangu bwana ni hivi, maana mimi na uchungu na hela, kwa bwana mimi hela iki
nahisi matatizo yangu yote.
Wewe
Nakwambia ndugu yangu.
nani?
usina shida utapata ndugu yangu, wewe vipi?
Kuna ndugu yangu tena niliyempeleka juzi kwa hali yako
Kwa se.
Mtu mzima wewe umekalia wewe. Nazo nikwambie ndugu yangu, wewe usiwe na shida ndugu yangu.
Mhm. Ah, se.
Ehe.
Bado na wasiwasi unajua.
Leta habari kwanza.
Ukweli yani kama pesa nitazipata hizo. Maana hapo unavyoniona tumekaa na mdogo wangu maisha magumu ile mbaya yani. Umeona wazazi wote wameshadufia. Hapa tuna miaka 3.
Wewe usina shida, kesho tutaenda sasa.
Mm.
Tutaenda.
Kwa hata hela hamna vile.
Ila ndugu yangu, wanasema waha kwanza, nianze mtu wa urujuzi sasa.
Mm? Mm. Mm.
Mhm.
Kwa ndo unaenda sasa.
Eh.
Ah, se. Se bwana.
Mhm.
Najua bwana ndugu yangu.
Mhm.
Sisi hapa tupo na mdogo wangu hapa.
Ya.
Dogo dogo dogo. Naam. Njoo ufuate kiti hapa. Ah, se. Wahi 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 wasiibe.
Haya ndugu yangu, twende kwanza kidogo nisindikize ndugu yangu.
Mm? Ah, se bwana. Kwa huko kwenu vipi kwanza hali nyie?
Cha kwanza.
Mm?
Nimeshaoa ndugu yangu.
Mimi ni wewe wapi mwanangu maisha magumu ya hivi eh?
Ndugu yangu.
Se, mimi nakaa hapa na mdogo wangu tu ya.
Ndugu yangu sikiliza. Yaani ukioa ndugu yangu, ndipo utapata maisha.
Mm?
Kwa ndiye atakuwa atakayekuwa na kupunguza mawazo ndugu yangu.
Ah, hiyo haipo.
Mbona ipo tu ndugu yangu, wewe usina shida ndugu yangu.
Yaani sasa hapo unaniingizia mawazo sasa ndugu yangu mimi.
Ni mambo ya kiutu uzima, utakuwa umepata maisha.
Ah, yani hapa mawazo unazidi kunikumbushia.
Kivipi?
Kwa yani maana hapa unajua nini?
Kwanza ndugu yangu.
Yaani hapa mimi unavyoniona kwanza tujadili hili swala kwanza liishi la kwenda kwa mganga mimi nifanikiwe.
Wewe usio na shida, kesho utakuja tu.
Eh, kweli? Basi poa bana.
Usio na shida ndugu yangu.
Hamna noma. Kwa ukinisaidia nini mambo yatakaa sawa.
Utashukuru manake.
Eh, nitashukuru sana bana.
Wewe usio na shida, cha kwanza.
Eh, lakini vya kwanza kuna nini?
Twende ndugu yangu. Ila ndugu yangu, unasema kwanza.
Hmm? Vya kwanza kuoa si nini? Mm. Hamna kabisa.
Ninaweza kwanza mtu wa rujuzi ndugu yako tena.
Poa poa bana.
Kwa kuwa ni wazana wenyewe.
Odi odi odi. Odi odi odi.
Hodi kwa likidogita.
Karibu karibu vijana.
Pole na majukumu mwanangu.
Hapa mnavua viatu. Elezeni tatizo lenu kijana.
Haya lishirogita.
Elezeni.
Ngoja kwanza niweke la duniani. Haya lishirogita. Lishirogita nakwambia. Mama yangu. Huyu kijana ameshikwa na tatizo ndugu yangu. Mama yangu kazi leo. Nikwambie huyu kijana ana maisha magumu kwao. Nikwambie ndugu yangu, ni lazima alikuja kwangu
Yaani hivyo hivyo kabisa.
ili umsaidie dawa ya utajiri.
Ndugu yangu nikwambie, cha kwanza unaitwa nani? Unaitwa Rishidogita Mganga Sanzagara.
Naitwa Lishi Dokita Mzungu la dino la bawozikene akupino muzi wopejo.
Mama yangu, jina kinanila kihuni haki ya Mungu. Ah, mama yangu. Ndio kunasikia jina lake.
Nishalisikia.
Hapo shafika.
Mama yangu, leo tuna kazi haki ya Mungu.
Kwani kwa hata mimi nitasaidiwa?
Sasa tu.
Mama yangu, leo tuna kazi haki ya Mungu.
Tulia kwanza.
Mama yangu kimeyeyuka haki ya Mungu. Ya. Leo tuna kazi haki ya Mungu, mtume roho yangu. Wanakwambia yangene musabeni shono bino mwenje. Munyo ni sweswa mumunyo.
Una matatizo kijana.
Ah,
Una matatizo kijana, shaona.
Nishakwambia kijana, nikwambia una tatizo kubwa.
mama.
Hebu tuambie.
Shati kwa kijana.
Ah, mimi
Kivipi?
Shati kwa kijana.
Ah, mama yangu.
mama yangu.
Mama yangu. Nilikwambia kijana, kama umeshikwa na jina hoho.
Ah, se kweli.
Nizimeshaka mafanikio yako kijana.
Mama yangu.
Ili
Ijisho limwe.
Ah,
usiogope.
Tuna kazi haki ya Mungu, mtume roho yangu alishidogita.
kwani nitafanikiwa kweli?
Usiogope kijana, utaenda kufanikiwa.
Mama yangu.
Mama,
Mwanangu tuna kazi leo haki ya Mungu, mtume roho yangu.
Kamata hii dawa
Mama yangu we.
ni dawa.
Mbinyambwa mutwe.
itakusaidia.
Naza utatibiwa ndugu yangu. Ya.
Usiogope kijana.
Wanakwambia mhene hene.
Usiogope, hii dawa masharti yake usinyeshewe na mvua.
Bino bino.
Pia usiku ukikutana na mtu usimsalimie. Utafanikiwa tu, usiogope. Naweza kwenda.
Ngoja kwanza kidogo.
Naweza kwenda, usiogope.
Haya baadaye mganga lishidogita kwa raha yako na jidona nyama ya mbwa au nyama ya kuku. Mama yangu we. Anatukulikiza sijui ni aina ya maji. Ni dawa ya mganga.
Si, nitafanikiwa kweli?
Nazo tafanikiwa, hakuna kinachoshindikana kwake ndugu yangu.
Niambie mazee. Hawa vipi?
Na kuona mambo yanaendelea hata na tena niko na maono kidogo ndugu yangu. Ngoja kwanza tuendelee.
Ah, sasa bwana. Wewe unaona mvua imezidi inazidi kuna nini? Unaonaje tu?
Habari.
Ah, se. Bwana tujikinge hapa basi.
Ni lazima ndugu yangu.
Mvua bwana usiona.
Maana kitu chingine mwenye haka kama mti ndugu yangu.
Maana mganga amesema hivi kwamba tunani
Mama yangu. Leo tutaroana haki ya Mungu.
se bwana nisikia hata pesa nani imeanza kurowana rowana ise.
Ndani kwa ndani. Mama yangu tafumania haki ya Mungu.
Ah, se. Na hii mvua bwana.
Naza tukunjamana kama vile watu wanananiwa wanaumwa na nili.
Se.
Nisiweke bara duniani watu wasisikia hata majirani.
Ma bwana se.
Samahani.
Hivi hapa mama ona hata mawingu mawingu juu hapa mvua ya hata ngoja tusogeze kapero kwanza.
Na mimi hata kashati kangu.
Se. Ah, se hii dawa bana hii.
Hata kichwani nasikia maruirui ndugu yangu.
Unaonaje? Ya, mvua nyingi.
Si ndo nami sielewi hata kidogo.
Kwa hivi vipi hapa dawa kweli tena nini? Itafanya kazi hapa?
Hamna kidogo.
Ya. Baba.
Hilo uangalie isinyeshewe ndugu yangu.
Ah, se.
Kinyeshewe kazi itakuwa imeisha ndugu.
Naona kuna hata kusini mvua inazidi kuna nini?
Itakuwa imefariki dunia yake ya Mungu.
Mama we. Ha. Se bwana.
Bwana kidogo kidogo.
Sasa vipi sasa hapa dawa?
Ah, sasa twende tuwe
Tu vitu nimevitupa. Sasa
twende sasa. Haina shida ndugu yangu, watu wanaangalia watu wazima.
mvua ipo hapa. Hai se bwana, hii mvua imetuharibia.
Ni lazima ndugu yangu, imetunyesha kweli.
Ah, se.
Ila na mdogo wako sasa. Yeye anashinda tu na nilana pasua kuni ndugu yangu.
Dogo vipi dogo?
Safi, hapa ni njaa tu.
Naona unapasua kuni hapo.
Ah, una kazi ndugu yangu.
Se bwana ni hivyo maisha magumu ndio hivyo.
Hiyo ndo baradu na mimi ndugu yangu nataka niende kwanza.
Sawa wewe hamna noma, tutashukuru sana.
Wanasema goodbye kwanza.
Haya ila ukumbuke hamna noma basi.
Ndio. Tutarudia tena siku nyingine ndugu yangu. Ndio unapanda unashuka pale. Ndio.
Sawa sawa.
Ila mfundishe mdogo wako, tunaona hiyo Nakuharibia maisha.
Ah, poa poa bwana.
Haya, baki na majukumu yenu.
Hamna noma, hamna noma.
Haina shida.
Mm. Ah, sio. Wewe hata kupasua uchoki. Mama. Na maisha sasa ni hatari. Ah, sasa ngoja nikusaidie, we nenda ukachemshe kile kisamvu basi tumezemezee hata mate kidogo nini, sawa?
Haya.
Eh, sasa mimi mwenye maisha mawazo hapo kibao. Hata hivi upasua kuni mimi wavyo nzingua hivi. Ah, sasa hapa mimi nitafanyaje hapa? Au labda si nifanyeje, au niende kwa rafiki yangu yule anaye sali yule, labda atanipa ushauri moja mbili tatu, najua kwa sababu anasali, labda atanishauri shauri nifanyeje. Ah, ngoja kwanza hapa nipasue pasue hata kidogo, dogo langu nani, ah, niviache. Ah, aise, maisha magumu hivi kweli nitafanikiwa hapa? Ah, basi sawa bana, ngoja sasa dogo dogo.
Nishachelewa kipindi. Saizi saa ngapi?